Suala la makazi bora ya kuishi kwa watumishi wa umma limekuwa likiwapa wasiwasi hasa baada ya kustaafu na kushindwa kujenga nyumba kutokana na vima vyao vya mishahara kutokidhi mahitaji yao na kuweza kujenga nyumba. Kutokana na hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka watumishi wa umma kuchangamkia fursa kwa kununua nyumba ambazo zinaendelea kujengwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA zilizopo Bunju nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, wakati alipotembelea mradi huo pamoja na ujenzi wa nyumba za Magomeni Kota.
Kwa niombe tu watumishi wengi wa umma walioko katika mkoa wetu waitumie fursa hii vizuri ya kuwa na mahusiano na mawasiliano na TBA ili tupate nyumba hizi ambazo zitatusaidia. Miradi hii inayofanyika huko tulikoona na mingine itakayofanyika pale Geza Ulole kwa upande wa Kigamboni bado ni fursa kubwa sana kwetu sisi ambao tuna kila sababu ya kujivunia shirika letu, shirika la serikali.
Baada ya wito huo, mkuu wa mkoa akapendekeza nyumba za Magomeni Kota kubadilishwa jina hilo, badala yake paitwe Magufuli Kota.
Kwangu mimi binafsi ningependa sana sehemu hii ijulikana kama Magufuli Kota, iitwe Magufuli Kota kwa sababu ndio Magufuli rais wetu aliyeamua kuwainua na kuwarejesha tena wananchi wanyonge na maskini waliokuwa wanakaa maeneo ya Kota hapa.
Kuna tabia ambayo ipo kwa baadhi ya madereva ambao si waaminifu. Miradi kama hii ndio wanafanya uharibifu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wizi wa mafuta. Niwaambie tu madereva wa uadilifu, wa uaminifu, wa wazalendo wa nchi hii.